Asante Mheshimiwa Spika, na kushukuru nami kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja ambayo ipo mbele yetu. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu bado kuendelea kutupa uhai wake na pumzi zake kuwepo katika baraza lako hili tukufu. Mheshimiwa Spika, pili, kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Kaskazini Pemba naomba kuunga mkono na kumuunga mkono mtoa hoja hii juu ya kadhia ambayo imemkuta mwanamke mwenzetu. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe wito kwa wanawake wenzetu, na jambo hili tunakataa udhalilishaji siku hadi siku, lakini hapa inaonekana mwanamke mwenzetu kateleza. Udhalilishaji huu umefanywa na mwanamke mwenzetu. Mheshimiwa Spika, kama ulivyosema kwamba haya matukio yapo mengi, ambayo matukio haya mengine yanakuwa yanatokea kila siku, lakini hili imekuwa ni babu kubwa sana kwa mwanamke mwenzetu alilolitenda. Mheshimiwa Spika, niwaombe sana wanawake wenzetu ambao wanatusikiliza na wengine wanatutizama, turudini katika kitabu chetu ambacho kinatoa miongozo mbalimbali juu ya waume zetu kuoa wake zaidi ya wawili. Mheshimiwa Spika, mtoa hoja hapa kuna aya kanukuu, nami naomba Mheshimiwa Spika kwa ruhusa yako ninukuu aya hii: fankihu ma talaba lakum minan nisai masna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatin au ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Mheshimiwa Spika, Mwenyezi Mungu ndiye aliyoamrisha hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, sisi wanawake tuweni tu tayari na kulipokea hili, tusikiuke yale maamrisho ya Allah. Waume zetu ikiwa watakaa na mke mmoja, wake hawa hawawezi kutosheka. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, wanawake waume zetu wanapooa wake wawili au zaidi ya wawili, tukae nao waume zetu na tukae kwa pamoja kwa amani. Lakini Mheshimiwa Spika, pia katika Suratu Nuru aya 32 pia Mwenyezi Mungu kasema, na waozeni wajane wenu miongoni mwa waungwana walio wema katika watumwa wenu wanaume na wajakazi wenu. Mheshimiwa Spika, hii yote ni ushahidi za aya za Mwenyezi Mungu juu ya aya hizi au ya mwenendo mzima wa dini yetu. Kwa hiyo wanawake tusomeni sana, tuingie katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, tufuate maadili kama wenzangu ambao wamezungumza. Lakini Mheshimiwa Spika, Bwana Mtume kakaa na wake 9. Wanawake hawa walikaa wake wenza, lakini wanaume nao nawaomba sana wafanye uadilifu, isiwe ni chanzo cha matatizo kwa sisi wanawake, kwa sababu hili inaonekana kwamba na hapa huyu mwanamme kwa kuhusika kwa njia moja ama nyingine. Mheshimiwa Spika, naona ananiangalia sana, najali muda sana. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Kaskazini naunga mkono hoja hii kwa 100%.
Naomba umalizie mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa.